Unipigia simu ulikuwa kule kazini. Akasema na pesa.
Nikakwambia nikasema na pweza eh.
Nilikuwa pale pale kwa na jamii nyingi sana.
Jamming.
Sasa nasema mume wangu zake akuse chakula chake.
Chakula chake pweza.
Nikimbia. Nikimbia kila mtu kwa alipiga makofi.
Ukakimbia pale feri.
Jamaji. Kila mtu akimbia.
Ukavuka maji ukavuka.
Nikakimbia. Unajua mimi babu wangu sana mkiwa kule
Ah. Kwa hiyo pale ulipopita tuna mguu hivi.
Ndio.
Pale. Uko juu anda sasa. Uko hujaanza kusema.
Nilikuwa vizuri mimi. Kila mtu makofi.
Mako watu ukisherehekea nura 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 kila moja.
Watu Fujo fujo. Mume wangu babako huyo.
Ah, mzee wangu hata jaga. Lakini sawa acha.
Odi odi. Hai, salama, vipi hali?
Asalamu alaykum baba. Salama, una neno?
Hamjambo eh? Mwendeleaje?
Alhamdulillah bana, tuko weekend bana, sio weekend.
Salama sana. Karibu karibu.
Juma, mambo gani eh?
Nini baba?
Ha?
Kumaanisha nini yani?
Ah, hata wewe pia?
Mimi
Wewe ujioni hivyo ulivyo? Ah, madude gani mnafanya?
nikoje wale mume wangu mimi?
Uko sawa? Uko sawa.
Ah ah.
Baba, kuna kitu.
Nyinyi hamujioni mna kasoro hivi mlivyo? Hamujioni? Angalia mambo gani mnafanya. Juma, huko hivyo wewe. Huko hivyo.
Kuhusu nini?
Hii haya alionayo huyu hakuwa haya mambo ya madude haya.
Oh.
Alikuwa hana. Eh? Imekuwaje?
Ukweli sana.
Ha?
Baba, ukweli.
Ngoja mke wangu akuelezee sasa. Ngoja mke wangu akuelezee.
Ah, nieleze kitu gani mambo haya?
Ukweli sana.
Ngoja kuelezee, muelezee sasa mke wangu.
Unajua Jay alikuwa hana mambo kama hayo. Alikuwa mshamba. Mmemlea kishamba.
Oh, sasa wewe ndio mama mtoa shamba.
Baba mlilia sana kishamba. Mimi mwenyewe nilikuwa kama gongo la simu yani.
Ah.
Mara kwanza alikuwa hawezi.
Eh.
Alikuwa lakini mpaka mababa ajue kuelewa. Na ajua.
Sasa inajua. Baba ona sasa, yaani naweza kwamba ili nkushabu. Ndio. Yaani najua sasa hivi.
Wewe ni kama haya si mazuri. Wewe kwako wewe una nzuri kujua hii kushabu, hii si kushabu. Ndio wajua hiyo. Yaani wewe ndio ulifundisha kazi ya kutagua tagua. Hii ndio nini hivyo?
Nishukuru sana.
Ha?
Oja baba kwambia, ona huyu
Marafiki zake hao.
Yaani hilo ndio jambo la kumshukuru.
ajulikana.
Hilo ndio jambo la kumshukuru yeye
Yeye nishukuru mimi.
kwa kumfundisha kudondoa. Ha.
Marafiki zake wenyewe wananipenda.
Marafiki zake wenyewe wanampiga tika. Ah, katika wanawake wote lakini mke wako yajua kuchagua jaba.
Katika kizazi chetu sisi hatujatumia madude haya. Sasa wewe ushamharibu huyu mtoto. Si mimi, babu yake pia alikuwa yuko sawa, mamake pia alikuwa yuko, hatumii mambo kama haya.
Namtengeneza kila mtu mtaani anampenda.
Oh.
Sasa kwa nini kama tumie?
Oh, ngoja babangu hapo hapo hapo. Kwa hiyo mamangu hakuwa na uraibu.
Hakuwa na uraibu hata kidogo.
Ona, mke wangu sio kumbuka
Sasa
Na wewe.
kuniambia. Ngoja, ngoja.
mimi pia sina uraibu huu.
Unaona? Mke wangu aliniambia, mke wangu aliniambia,
Mambo mabaya sana. Nini?
Nilimwambia msikize.
mke wangu aliniambia mtu kama atumii uraibu ana cheat. Kwa hiyo mamangu alicheat. Ndio maana mimi wanajiuliza yule alikuwa mamangu, yule alikuwa mamangu.
Nyinyi watoto nyinyi. Hili dude laitwa nini? Jaba, jaba.
Jaba ile.
Si zuri. Na waomba muache hili dude. Mshaanza kumtajia mke wangu alikuwa kitichi. Eh?
Mke wangu.
Eh?
Sawa.
Alikuwa akifanya hivyo?
Swali ni
Ah, ngoja ngoja.
Eh?
Mke wangu ana swali. Mke wangu ana swali.
Afanya nini?
mimi sijasema kuwa huyo mamake.
Ah.
Swali ni wewe baba yake.
Haya.
Oh, mama
Wewe baba
Ushaona?
yule yule.
yake.
Lakini baba je? Huyu mbabangu? Oh, nakuelewa sasa mke wangu, nakuelewa. Umeelewa sasa baba?
Wewe baba yake.
Hili njaba hili si kitu kizuri. Tafadhalini, wacheni mambo, angalia mnaozungumza maneno hayamo kabisa katika dunia hii. Wewe humo na huyu hamo. Mtoto alikuwa mzuri kama nini, alikuwa madude haya hamo. Hata sifanyi kitu. Mtajua nyinyi vile hili nitawafundisha nyinyi. Hakuna cha
Aya, je. Tuongee tu ule ukweli uliopo.
Baba namsikiza sana huyu. Huyu mfundi.
msikize mimi nasikiza hiyo si yeye, ni haya midude.
Huyu mfundi nakusikiza. Mfundi huyu.
Mwanangu, tuongee ule ukweli uliopo. Swali ni huyu babako. Unajua anajua babako mamako peke yako.
Mama. Oh, nakuelewa. Umemsikia? Umemwelewa baba? Umemwelewa?
Sio zima nyinyi.
Ha? Umemwelewa?
Nyinyi hamumo katika hii dunia, mko katika haya madude. Haya madude si mazuri jamani, acheni.
Kwa hiyo
Baba angalia. Basi acha nikwambie kitu baba. Katika wale watu wa kuheshimiwa katika mtaa, watu wanaoheshimiwa mheshimu. Huyu mheshimu.
Mwenye kukuharibu wewe,
Mimi ndo kusema kweli
Ana akili sana. Ana
anayekuharibu wewe.
kweli kweli.
akili sana.
Hiyo ni akili ya kumharibu mwanangu, sio?
Na pia kwanza baba ulikuwa unaleta zawadi, maana
Wamharibu. Eh?
Anitengeza.
Namtengeneza.
Nyinyi hamfai.
Aja hivi shinga
Angalia, angalia kazi hiyo. Mwashindana na ng'ombe.
Mtume.
Ngoja kwanza. Baba, kwani uko ushakula?
Nyinyi mambuzi.
Uko ulikotoka ushakula?
Kula tangu nije mwaniacha nasimama tu, hata hamjanipa kiti. Yaani ni heshima gani? Ni hii midude.
Vitu si viwili baba.
Hebu mwambie mke wako akanitengezee chakula.
Sisi Sisi tumshiba tungula chakula ya biriani.
Pia sijala pia niko hapa.
Alafu umemsikia baba anavyosema. Yasema eti yasema wewe uteme jaba uende ukapikia sima.
Yota.
Baba, baba.
Yota.
Huyu Yaani huwa akipiga maini yake huwezi mwenua baba.
Nyinyi akina Mungu mna wazimu nyinyi. Yaani ngoja, hiyo ni heshima kweli?
Mwambie
Ni heshima au ni hii midude ndio inafanya hivyo?
tukula biriani love bite.
Ah.
Love bite.
Nyinyi watu nyinyi haki ya Mungu.
Unajua baba nao Unguja hujaaga.
Usemi.
Alafu ukimwambia mke wangu kama yuapiga jaba kama hivi ataka pike, utakosana naye.
Sasa Mwatafuna maubani madude gani?
Utaniudhi, unajua. Leo naamka vizuri, lakini baba usingependa. Lakini niamke nikakupigia simu. Nimechekesha wewe.
Baba bangu, lakini babangu yachekesha kutoka kitambo. Kutoka kitambo achekesha. Unajua mimi nakwambia huyu aigize, baba wewe igiza.
Kama wewe.
Ni mshaharibika nyinyi.
Aigiza. Angalia. Mimi naona huyu baba. Wewe unaje?
Mimi unajua mimi kwanza mimi sitaka PK hapa.
Hauna PK? Kwa hiyo semaje?
Baba kanichukulia PK pale kwa Meru. Mwambie
Oh.
Hiyo Meru hapo kuna duka ile la kwanza ile.
Unajua kwanza,
Ukifika hapo.
Yaani nyinyi mwanituma mimi kanunue PK. Haya.
Sio mbali baba, hapo hapo.
Haina neno. Mimi naenda na siji tena. Siku nikija nijue hamuli hamidude.
Ah, hiyo Hiyo haitaifanyika.
Siji tena. Kaeni mtafune midude yenu.
Haitaifanyika. Sio tutahama, hatutaki wageni kwetu. Hatutaki wageni kwetu.
Lakini acha babangu yule.
Lakini Nataka tupate mboka wewe, sasa mboka wewe.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Ah, lakini nasema inaweza kuwa hata si babangu.
Kidogo kidogo nimtie konzi la mdomo. Nikakumbuka ba mkwe.
Mama ndo mama.
Unajua tukienda kwa nyumbani tutamuuliza mama vizuri.
Namuuliza mama.
Mimi simwamini ndio Shibe. Ba mkwe, namkata jina pole.
Unajua ile
Mume wangu mimi nataka ile nyumba tuing'oe tuende nayo.
Tuing'oe tuna. Ah, lakini yale mabati yana shida, tutang'oa vipi? Afadhali ile milango.
Mimi nakuaminia mume wangu wewe sasa hivi mjazajaza ule ile pale waweza ile na mkono mmoja.
Sawa.
Nitakusaidia.
Sawa. Nakuuliza hapa kwa nini hebu kaa vizuri, kaa vizuri. Kwa nini hapa sasa hivi msikalie hapa nikajisikia kama niko juu ya ghorofa? Yaani wajua kama naambua hivi alafu najisikia niko juu ya ghorofa. Akili zangu zitakuwa nyingi, nitafikiria vile nitaibeba hivi. Yaani hapa nikaa hivi, hapa nikalia hivi. Waelewa lakini. Nielewa vizuri. Nikalia hivi. Alafu nijisikie kama niko juu ya ghorofa. Alafu na uenuka hapo ukae hapa. Alafu ujisikie kama uko kwenye ghorofa tatu. Alafu na mimi niinuke tena nikae hapa. Nijisikie kama
Alafu tuweke viti hapa juu.
Tuweke viti hapa juu. Tukiweka viti hapa juu itakuwa kama ghorofa 8. Tufike mpaka wapi huko juu? Tufike mpaka wapi?
Nitakwambia tukifika.
Huko juu tutafika. Alafu tukifika kule juu tutema mate hivi. Uangalie yale mate yatadunda ama yadundi.
Alafu
Saa ngapi?
Saa ngapi?
Tu ya time.